Naam, asante sana, karibu tena tujuzane yale yote ambayo yameendelea kutrend katika vyombo vikubwa vya habari, na habari kubwa ambayo nimekuletea siku hii ya leo ni kuhusiana na tukio kubwa ambalo liliweza kutokea siku ya jana. Tukio hili liliweza kuwaumiza watu wengi sana, hasa mashabiki wa Zuchu huko nchini Marekani, katika moja ya tamasha kubwa ambalo Zuchu aliweza kulifanya. Tamasha hili lilikuwa ni tamasha special ambalo Zuchu aliweza kuandaliwa kwa ajili ya kuweza kuwatumbuiza watu wa pia na mashabiki wa huko nchini Marekani, kwa sababu ni kwa mara ya kwanza kabisa Zuchu alipata hii show kwa ajili ya kuweza kufanya burudani kadha wa kadha. Sasa tunafahamu kwamba Diamond Platnumz huko huko nchini Marekani na ameendelea kufanya vituko mbalimbali kuendelea kumkomoa Zuchu pamoja na mpenzi wake Chris Brown. Diamond Platnumz ameendelea kuwakomoa maeneo mbalimbali haswa katika show ambazo Zuchu amekuwa akizifanya pamoja na msanii Chris Brown huko katika majiji mbalimbali ambayo yanapatikana nchini Marekani. Na jana Zuchu alikuwa na show kubwa, na show hii kiukweli aliweza kujaza watu wengi sana kwa sababu ameanza kufahamika na jina lake limekuwa ni kubwa sana. Na huwezi amini Diamond Platnumz aliweza kufanya vitimbwi ambavyo viliweza kuwashangaza mashabiki wengi sana ambao waliweza kuhudhuria katika hiyo show. Diamond Platnumz na yeye aliweza kuingia kwa ajili ya kwenda kumvuruga Zuchu ndani ya hiyo show ambayo Zuchu alikuwa akifanya jana huko katika jiji la California nchini Marekani. Ilikuwa ni show special ambayo Zuchu aliweza kualikwa kwa ajili ya kuweza kuwatumbuizia mashabiki zake ambao wanapatikana huko nchini Marekani. Sasa wakati Diamond Platnumz ameingia, na aliingia kwa makusudi, aliingia na mrembo mmoja wa Kijamaika ambaye anapatikana huko nchini Marekani. Diamond Platnumz aliingia huku alikuwa amemshika kiuno, na Zuchu pia alikuwa ndio akiimba nyimbo zake kadha wa kadha. Zuchu alianza kuimba na nyimbo ya Utaniua, na baadaye mashabiki waliomba kwamba abadilishe hiyo nyimbo na kuweza kuimba nyimbo ya Sukari. Tunafahamu kwamba nyimbo ya Sukari pia ni nyimbo ambayo iliweza kutrend sana na kuweza kuiteka dunia kutokana na uzuri wa nyimbo hiyo ambayo Zuchu aliweza kuimba kwa umaridadi zaidi. Sasa mashabiki waliweza kuomba Zuchu aimbe nyimbo ya Sukari, kitendo ambacho Diamond Platnumz kilimfanya acheke, na wakati Zuchu akiimba hiyo nyimbo ya Sukari, Diamond Platnumz akawa ametoa koni, yeye na mpenzi wake huyo wa Kijamaika katika hiyo show usiku huo ambao Zuchu alikuwa akiperform hapo katika ukumbi mkubwa wa Arena na unaopatikana katika jiji la California nchini Marekani. Wakati Zuchu anaimba nyimbo ya Sukari, ghafla tu Diamond Platnumz pamoja na mpenzi wake wa Kijamaika huko nchini Marekani wakawa wametoa koni na wakaanza kuzilamba zile koni kuweza kumvuruga Zuchu katika hiyo show ambayo alikuwa akifanya usiku wa jana huko katika jiji la California. Na Zuchu wakati anaendelea kuimba kuwapa burudani mashabiki zake pendwa nyimbo ya Sukari, mara ghafla tu alitazama kwa upande wa kulia na akawa amemuona msanii Diamond Platnumz tena akiwa ndani ya show yake na akifanyia vitimbwi. Diamond Platnumz alikuwa akilamba koni huku akimtazama Zuchu machoni kumlingishia kwamba yeye pia yupo katika hiyo show ambayo Zuchu alikuwa akifanya usiku huo katika jiji la California nchini Marekani. Na huwezi amini Zuchu alianza kuumia sana huku machozi yakimlenga kwa sababu Diamond Platnumz amekuwa akimfuatilia maisha yake huko nchini Marekani. Ameendelea kumfanyia vitimbwi ambavyo Zuchu vimeendelea kumvuruga akili yake, na alianza machozi kumlenga katika macho yake, na huku akiimba nyimbo ya Sukari, na mashabiki wakaanza kushuhudia Zuchu akiwa kama vile amechanganyikiwa pale stejini kutokana na yale ambayo alikuwa akiyaona kwa msanii Diamond Platnumz jana hiyo katika show yake ambayo alikuwa akifanya huko nchini Marekani, kitendo ambacho kilimfanya Zuchu asitishe show na kuamua kuondoka, na mashabiki wakawa wanajiuliza nini haswa ambacho kimempata Zuchu usiku huo, usiku wa show ambayo alikuwa akifanya huko katika jiji la California nchini Marekani. Na hayo yote ni Diamond Platnumz ameendelea kuyafanya kuweza kuvuruga Zuchu pamoja na msanii Chris Brown kutokana na yale ambayo amefanyiwa Zuchu kuweza kuingia rasmi katika dimbwi zito na la kimapenzi na msanii Chris Brown. So bwana Diamond Platnumz ameendelea kufanya visasi mbalimbali huko nchini Marekani. Bwana asante sana, tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio motomoto. Pia nikukumbushe kubonyeza alama ya neno subscribe ili kuendelea kupata habari zetu motomoto. Asante sana kuendelea kuwa na mimi.